Tungewaiga Wamasai sisi wa Tanzania, tungekuwa mbali sana kwenye maisha.
We. Na mgeni mzuri Mmasai, Mmasai kaja kwako upate shida.
Kwanza ana baji.
Ana gharama.
Ana gharama.
Gharama yako kitanda na godoro tu basi.
Shuka, viatu vya kuogea na mlinzi umepata.
Analo mwenyewe. Anavyo mwenyewe. Na mswaki mti. Sasa uone anakata mti wakamaliza.
Mswaki akiamka asubuhi anakata mwarobaini.
Wako vizuri wale bwana.
Hao Masai mimi nawakubali.
Habari, natumaini wote mko salama. Ni mimi nesi wenu Laura Lawrence. Ningependa kuwakaribisha katika kipindi chetu hiki cha Afya Comedy muweze kupata burudani pamoja na elimu ya afya. Nawakaribisha ndugu zako, ndugu zetu, wazee wa kituko.
Okay, tuliwaahidi jana wiki ijayo tunakuja tena.
Ndio.
Tumerudi tena. Kwanza tuanze kumshukuru Kitenge kwanza.
Kabisa. Tunamshukuru sana Kitenge.
Bwana Kitenge amefanya kazi kubwa sana kutuita wiki ile na wiki hii tena katuita tumekuja na tumejia habari ya mjini.
Wiki tena ndani ya mjengo. Wenyewe tunasema Afya Comedy. Afya Comedy.
Habari ya mjini. Kwa hiyo tumerudi tena.
Na tunawasisitiza kama kawaida. Ili mradi uwe na afya lazima uwe msafi.
Kweli kweli jamani. Unajua wizara ya afya kila siku anazunguka, wasa jamani afya ndio kila kitu.
Yaani usafi ndo kila kitu.
Tusile vyakula vya baridi jamani, sio vizuri. Chakula kipasheni moto unakula. Unaona kabla ya kula unanawa.
Na sio unatupatupa takataka ovyo.
Unaona? Ovyo ovyo haipendezi. Mtu usafi bwana.
Haipendezi.
Ndio maana yake. Si ndio maana Afya Comedy.
Sana.
Tunacheka unakuwa wasafi, burudani. Na ndio maana mzungu akasema freedom coming tomorrow. Maana la ya kufa ugue muda mrefu.
Manake na kweli sio nakurupuka tu. Malaika anaweza akakurudisha.
Hawakujui sasa. Umekumbuka ti watu ambao, oh, vipi wewe una faili lako kule. Unajikuta uko Muhimbili unalalamika.
Ndio.
Umwa umwa kidogo.
Bwana ndugu yangu, wiki iliyopita tuliishia.
Wewe. Jina kwanza, wengine wageni wengine ndio wanaangalia kipindi wanakujua unaitwa nani?
Afu kweli.
Bwege nini? Sasa nakurupuka tu. Jitambulishe jina kwanza.
Mimi naitwa Lwatan Ustazi Majambo, mzee wa ng'ambo, ukipenda njoo ng'ambo, karibu kwetu Mgambo, aka mdogo wake na Pididi wa Bongo.
Jamani huyu wa Bongo. Jina lako.
Usishtuke maana kuna mtu kashtuka pale.
Msikapiga. Wataka kimbia watu pata.
Haita ukimbia.
Huyu wa Bongo hana shida na madhara huyu.
Ila sina mazawa.
Huyu hana madhara huyu. Okay, nami huko na mimi ustazi bwana hatari sana Mr. Bembeleza gentleman, mwanaume sio na michepuko duniani. Na sijawahi kufanya hata siku moja.
Nini hujawahi kufanya?
Mazoezi yanaumiza.
Na mazoezi yanaumiza sana.
Wewe hasa ya viungo yale unachoka.
Mimi kuna zoezi moja silipendi hilo.
Lipi?
Wewe zoezi, mtu unafanya zoezi rafiki yangu mpaka kila kitu kinauma.
Sasa ndio mazoezi. Si ndio uwe vizuri uwe fit.
Na silitaji, maana nikilitaji hapa itakuwa balaa.
Ah, kweli usitaje. Iwe siri yako.
Siri yangu.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.
Bwana sasa wiki iliyopita unajua uliahidi kitu.
Ndio.
Uliwaambia taratibu tunong'one. Sikie.
Wasisikie kidogo kidogo.
Jamani alisema watoto
Watoto, nataka niwaambie wazazi. Ujue wazazi hawa wa Tanzania hawaelewi.
wazazi.
Kwa sababu kila mtoto anayezaliwa hapa Bongo hapa ana kipaji chake.
Kweli. Ana kipaji chake. Kweli.
Yaani kila mtoto anavyozaliwa pale anakuonesha kabisa kipaji.
Ndio. Akiwa mkubwa anafanya kipaji hiki. Sasa kama anakuwa kwa mfano.
Wewe ukiona umepata mtoto mweusi ti, usimtafutie kazi.
Ana kazi yake.
Ana kazi yake, fundi gereji.
Kazi gani?
Hata oili kimwagikia chafuki.
Rangi kweli kosa hilo umepatia. Una akili Bwana kweli Swaiba. Na watoto wako wengi, hata mtoto wa kike utajua kwenye uliaji tu.
Sana. Analiaje?
Akianza kulia, utasikia analia ng'e ng'e. Unajua akiwa mkubwa ujue mhudumu huyo.
Kwa anakuonesha kabisa practice ya jinsi ya kufungua vinywaji.
Jinsi ya kufungua vinywaji. Vinywaji. Watoto watoto kuangalia sana.
Watoto wa sasa hivi hao wana hatari sana.
Sasa toto la kiume sasa lina uliaji utaliangalia tu. Utasikia analia ng'e ng'e. Ng'e, jua kwa mkubwa mokota makopo.
Anakuonesha practice kabisa, anavyookota, anavyoweka.
Hata umpeleke shule hakuelewi. Hakuelewi mokota makopo.
Na ukiona umepata toto la kiume, usiku amelala analia, anahangaika, analia mara kageuka huku,
Ndio. Kaenda huko. Kaenda huko. Kaenda huko.
usimtafutie kazi.
Ana kazi yake.
Ana kazi yake.
Kazi gani?
Muuza mitumba.
Hii?
Utamsikia tu akikua 2000 pale, 3000 pale, 5000 pale.
Ndio. 3,000, 4,000, 6,000. Kumbe ni vipaji vya watoto. Bwana wewe ungesoma sana ungekuwa nesi.
Na wewe ndugu yangu ungesoma sana wewe. Na kuona kabisa mbali.
Wapi?
Ungekuwa katika kile kitengo chetu kile
Oya wewe, kitengo gani?
cha masista kile.
Mimi sister. Sister si ndo dada?
Si pale kanisani ungekuwa unahudumia hudumia.
Kwa mimi sister. Sister si ndo dada?
Sister mjomba.
Oya, tampiga huyu.
Nani?
Nyie si mnamuona kwa mimi sister. Lakini sister sio dada. Sister du si sister du. Basi mimi kidume cha mbegu wewe wife unaonaje?
Hiyo haijakaa sawa.
Haijakaa sawa. Utapendezewa tu. Bwana sasa ndio kama kitu cha mbolea sasa hivi.
Ehe.
Unajua vijana sasa hivi wanaharibikiwa. Mimi nasema mwaka 2025 sijui itakuwaje.
Ah, itakuwa vibaya sana.
Itakuwa vibaya, yani mambo yamechange sasa hivi.
Ujue vijana sasa hivi wamebadilika sana.
Hawajui kumeki. Tuwaige wa Masai ndugu zangu, wa Masai wana hii.
Yaani si tungekuwa kama Wamasai wote tungefanikiwa sana.
Masai wana meki we. Hivi tuwaulize maswali. Hivi nyinyi mlisikia Masai na kabati ya nguo?
Lini?
Masai kanua laba kali yako.
Lini?
Masai laba yake moja, tairi ya gari. Nguo yake moja, mchana mpalo, usiku shuka, kamaliza.
Moja. Usiku.
Yaani Masai wanajiongeza.
Unajua Wamasai zamani alikuwa yani Masai ukimkuta Masai yani alikuwa anatembea na silaha nyingi hazina faida.
Nyingi hazina faida. Sasa hivi wamejiongeza kweli.
Utamkuta huku ana rungu, huku ana shoka, huku ana fimbo, huku ana panga.
Uko na mama.
Unamuinda nani mjini hapa?
Unamuinda nani mjini hapa? Ila sasa ile fimbo bwana imegeuka duka, wanauzia viatu.
Sasa hivi wamejiongeza.
Kile kirungu wamekata wanauzia shanga.
Bwana
Silaha imebaki panga tu. Ila sehemu moja siwaelewi.
wapi?
Masai sehemu ya kulala hana. Pakukaa hapajulikani.
Ndio.
Lakini baada ya wiki mama yao analea mtoto.
Itakuwa atumia na WhatsApp.
Hata mimi naona wala sasa waelewi wale jamaa na wiki. Ila sana sehemu moja wana umoja.
Wapi? Ah, Wamasai wana umoja.
Masai anaweza katoka hadi Mbagala kwa miguu na nala kule kule.
Kwa miguu. Ndio.
Sasa toka naenda hapa naenda Mbagala una ndugu. Kazi unayo.
Nakwambia si unafukuzwa tu. Liangalia ile toto hiyo, ile si ndio chokolala hapa ile.
Unaona kazi iko. Lakini Wamasai tena wako hivyo, Wamasai wana umoja wale wanajiamini.
Hao ndio wezi wenyewe. Wamasai mimi nawapenda. Wamasai wana umoja, Wamasai wana upendo.
Ndio.
Yaani tungewaiga Wamasai sisi wa Tanzania, tungekuwa mbali sana kwenye maisha.
We. Na mgeni mzuri Masai, Masai kaja kwako upate shida.
Kwanza ana baji.
Ana gharama.
Ana gharama.
Gharama yako kitanda na godoro tu basi.
Shuka, viatu vya kuogea na mlinzi umepata.
Analo mwenyewe. Anavyo mwenyewe. Na mswaki mti. Sasa uone anakata mti wakamaliza.
Mswaki akiamka asubuhi anakata mwarobaini.
Wako vizuri wale bwana.
Hao Masai mimi nawakubali.
Bwana sasa kingine mimi nimekuja kushtuka sasa hivi. Sasa hivi unajua hawa maisha si mambo yamebadilika sana sasa hivi.
Mambo haya. Unajua haya maisha yamebadilika sana.
Wazazi naenda vibaya sana.
Hawa wazazi hawa. Acha masiara.
Unajua Watanzania wengi tunakaa store.
Ah, kweli. Wewe umo umo ndani utakuta chumba kimoja.
Chumba kimoja.
Umo umo ndani jiko la gesi.
TV,
Umo umo ndani jiko la mkaa.
deki,
Umo umo ndani sijui nini leo vyombo.
sabufa,
Masufuria.
kuku, mkaa. Hivi yes store utasikia Dar es Salaam hamna joto. Chumba vimejaa vitu, vimejaa kibao, sasa utakaje?
Ndio. Hauwezi kukaa.
Unaona maisha matatizo yani.
Maisha matatizo sana.
Ndio naambia ndugu zangu mwangalie Afya Comedy mjifunze tuchekeshe kidogo maisha ya sisi zipungue. Maana unaweza kurudi nyumbani ndani unaenda kulaliki joto limezidi.
Yaani una stress, yaani upo kazini lakini unaogopa kurudi nyumbani.
Kurudi nyumbani joto kali sana. Na ndio maana
Unafikiria nikirudi tu kule kazi ninayo.
sasa acha hiyo sasa. Umekaa Tandale.
Tandale pale.
Tandale.
Ah, mimi sikai pale.
Tandale shida.
Pale.
Tandale bwana, Tandale pale unajua Tandale toilet zao. Kwanza passport size.
Bwana.
Yaani unaoga mtu anakuona.
Yaani ukiwa unapiga za konjota, yule kule mtu anaona hana.
Mtu anakuona. Alafu mlango wa gunia.
Ah, pale Tandale sio pa kuishi ndugu yangu.
Yaani una toilet unashika vitu vile. Huku una kopo, huku mkono umeshika kiroba. Kwa sababu mpepo ukija sha watu wanaona leo.
Alafu na vyoo vyetu vile kama unavyovijua vile.
Passport yani vote maji yamejaa.
Lazima urudi China kidogo.
Ulichia tena unacha vitu na neta.
Unaachia vitu huku una danki kidogo.
Yaani samahani kwa Tandale toilet unakaa hivi kama unacheza judo.
Hebu ndio.
Ushaka hivi tayari. Kwa tena unaenda pa ta kujivite. Mpaka unatoka toilet misuli yote inauma.
Ah, Tandale sio pa kukaa ndugu yangu.
Tandale ni shida.
Shida sana.
Uswahilini kunaitwa Uswahilini kule.
Uswahilini kuna matatizo.
Kuna matatizo Uswahilini. Ila sasa nikuja kuona kumbe kinachofanya iwe vile watoto milo.
Ndio. Milo hii.
Milo. Bwana watoto Ulaya na yani watoto Ulaya tofauti na Bongo sana.
Sana.
Milo.
Ujue mtoto wa Ulaya ana kila kitu.
Yana kamilika.
Amekamilika.
Alafu mtoto la mtoto miaka 15 tu anaonekana huyo bonge la baba.
Ndio.
Hilo hapo kama Milo.
Milo inachangia.
Sasa wewe angalia Ulaya, mtoto akiamka asubuhi anakunywa chai tupu, ile chai ya kwanza tayari yani anastua na utumbo.
Inaitwa breakfast.
Yani utumbo uchomi.
Yaani kabla ya kitu chochote anapiga chai au maziwa.
Hajapiga hata mswaki.
Sasa ikishafika saa 2 ndio chai inaitwa breakfast ile yenyewe inapigwa chai ile na vitafunio vilivyokamilika.
Ndio.
Sio vitafunio havijakamilika, kule vimekamilika. Sausage 2, mayai 3, mkate una Blue Band. Sasa bongo hapa. Shida. Alafu sasa ikifika saa 6 kamili, bongo lunch time. Yaani chakula kilichokamilika, mlo uliokamilika anapiga.
Ndio.
Saa 10 anapiga uji wa ulezi, uji mzuri mzuri anapiga shwa. Kabla hajalala mzee, maziwa yanashusha ili kutoa sumu za kutwa nzima mwilini.
Ah? Acha masiara.
Alafu anapiga dina sasa. Anaenda kulala.
Ndio maana. Unajua ndio maana mtoto wa Ulaya yani ukimwona ana miaka 5 unaweza kusema miaka 10.
Sasa
Kwa sababu anakula vizuri, mwili anaujenga vizuri. Mtoto wa bongo sasa.
Sasa bongo sasa. Kiamka asubuhi kwanza kikombe cha maji ya baridi, kumbe tumbo anajinyonga. Hiyo moja hiyo.
Hiyo ya kwanza hiyo.
Cha pili kipolo cha ubwabwa cha jana.
Au utakuta ugali wa jana ule.
Ugali wa jana, ndimu 5, pilipili 6, maji vikombe 8, chumvi vijiko 3. Juma anapenda mchuzi, sura inakomaa maskini ya Mungu. Kitambi ndi, mtoto mdogo ana kitambi wapi na wapi? Milo. Mtoto ana miaka 20 anaona kama miaka 40. Tumbo liko mbele, kichwa kidogo, tumbo kubwa. Sasa matatizo haya.
Ah, matatizo sana.
Yaani bongo yacha mwanangu, bongo.
Bongo acha ujue.
Bongo from 6 hapa.
Bongo tukichekana hatutoki.
Yaani bongo yacha, ndio maana ni kwamba juzi nimeshuhudia ugomvi.
Ndio.
Ugomvi wa hatari, mwizi wewe nani Kariakoo hapo.
Hapo hapo Kariakoo.
Kariakoo hapo mzee palinuka.
Sio tamu hapo mwizi.
Wamuue wapi? Watu sawa na mahesabu, unajua wizi wa zamani walikuwa watumia nguvu. Wizi wa sasa hivi wanatumia akili.
Acha masiala.
Bonge kamuona mwizi, bonge yani mwizi kamuona bonge.
Ndio.
Ona huyu bonge anifaa kumwibia simu. Mwizi kampola simu bonge shwa, kwani bonge alipiga kelele? Hata kupiga hata moja.
Bwana.
Mwizi mbele bonge nyuma, mdogo mdogo kawa anafanya mazoezi vile. Sasa mwizi kakimbia mpaka posta. Bonge yuko nyuma. Apiga hata kelele. Mwizi kasema, mbona shida simu? Kasema simtane simu kaweka chini. Bonge kamechukua simu bado yuko naye, twende tu. Sasa mwizi kafikia simu, si nimempa huyu. Baba, anataka ni wanaelekea Coco Beach, mdogo mdogo sasa.
Ndio, shida nini?
Kufika Saenda kuna kituo hapa cha polisi. Mwizi ndo kaingia kituo cha polisi. Alipoingia tika, mwenye akasema mwizi niweke ndani afande, niweke ndani. Afande mwizi kuna nini? Niweke ndani na shamba niweke ndani mimi. Sasa polisi anashangaa kosa lipi? Niweke ndani.
Shida nini ni kuweke ndani?
Kwani yani afande anauliza bonge kafika. Bwana afande samani, huyo usimweke ndani ndugu yangu ana malaria amepanda kichwani, nipe nikamtibie. Jamaa sikajibu. Mimi sio ndugu yake mimi, mwizi na simu nimempa. Hivi angemkamata angekuwaje? Sasa acha tu. Bongo sasa amechange sasa hivi.
Ndugu yangu, ujue nikwambie kitu. Juzi bwana nimekutana na teja.
Teja.
Teja hawa mateja. Hawa unaona wanapiga debe sijui wanafanya nini.
Ndio
Nimekutana na teja.
Ndio.
Bwana huyo teja siku hiyo juzi kaamka anatamia mfukoni.
Ana hata 100 mfukoni.
Ikabidi amuombe Mungu. Sio unajua si Mungu ndio kila kitu.
Kweli.
Ikabidi amuombe Mungu, Bwana Mungu wewe naomba hapa unisaidie hapa unavyoniona na shida kama mitano.
Yaani
Mitano ndo 5,000 unajua.
kiserasera ile.
Yaani kisela amuomba Mungu kisela.
Na Mungu yani kitano, mitano.
Yaani hapa Mungu, yani hapa ukinisaidia hata mitano hapa. Yaani hapa nitakuwa kidogo mmoja ule mmoja ule natoa sadaka. Alafu ile minne naenda kufanyia mambo yangu.
Ndio.
Mmoja ndo 1,000 unajua.
1000. Ha?
Bwana si ndo Mungu si Asumani katika tembea tembea zake mbele kakutana na 4,000.
Ha?
Asa baada ya kuiona 4,000 yule bwana akaokota.
Ndio.
Akanyanyua macho juu akabidi amwambie Mungu. Ah, Mungu mbona kuna minne au ile moja umekata juu kwa juu?
We. Bwana wewe mateja noma.
Mateja wana hatari.
Mateja wana hatari bwana. Yaani mateja kwani wanaishi hapo? Na ndio maana mateja wako huku ku Tanzania. Mombasa hamna mateja kule.
Hakuna.
Hamna kule.
Unawapatia wapi kwanza?
Napatia. Kwanza kule hata wafanya biashara kule hawainami. Mombasa, wafanya biashara Mombasa hawainami.
Iname uone kama hujapigwa two shot.
Kule wafanya biashara ukiuza chungwa bei ya 200, 300, 400 kule mguu tu. Kule hata mateja hawainami. Yaani mimi huko wateja juzi nimemkuta teja, unajua mateja wana vituko sana.
So acha masiala.
Teja. Teja si ndio juzi mwanangu teja Katinga yuko 140. Askari wanakuja. Kamba wewe mwana askari wanakuja, wana kaosha. Kaambia mimi sijafua mwanangu. Askari wanakuja. Achana nao wana. Namaliza nao wao kamba fresh dakika 5 wakamshika. Nasikia haya kumbe kweli. Kama
Kweli mateja wana.
wateja wana matatizo.
Na kuna misiba ya kwenda lakini sio ya wauni ndugu yangu.
Ya, wewe msibaone achana.
Hii misiba ya wauni hatari. Mimi si nimeenda msiba wa juzi huu nimeshuhudia.
Umeshuhudia nini?
Siku hiyo bwana tumeenda zetu kuzika pale, mvua inanyesha nyesha.
Ndio.
She yupo kwenye kaburi. She kila akifukia bwana inakataa. Sasa kule chini kachelewa kama dakika 5.
Si ndo akatokea muuni mmoja anapanga kiunoni, anamuuliza shehe, shehe vipi kuna mtu anasumbua huko? Shehe ikabidi sasa washangae kuna mtu anasumbua.
Nani tena?
Nani anasumbua? Ikabidi sasa shehe alipomaliza, tushamaliza pale kila kitu, tunaondoka. Tunaondoka, si ndo kuna wauni watatu wamekuja pale. Wanamwambia mshikaji, "Oa mwamba kaza, wapo wawili tu hao." Sasa si hatuelewi maana yake nini wapo wawili nini, tukabidi tumuulize mwenzetu, bwana kwani wapo wawili nini? Anaanza kutuambia malaika wa adhabu wako wawili, kwa wakazie.
Haya.
Wauni hawana maana sana.
Kwa maisha. Muuni sio mtu mzuri.
Wauni sio watu wazuri.
Wauni acha sio watu hasa bora hiyo sasa.
Ndio.
Yaani nataka nikwambie wauni wa zamani ndio habari ya mjini.
Acha masiala.
Zamani kulikuwa na wauni, sasa hivi hamna wauni.
Ila kweli zamani kuna watu walikuwa wamepinda, watu wamenyongolota.
Zamani kulikuwa na wauni. Wao wamepinda. Sasa ukienda kiko kunaitwa kijiwe chips, unakijua wewe? Watu hawakabi kijiwe chips. Mifuko meusi ile.
Ndio.
Mtu anaweka jiwe. Alafu na kajiwe yake, alafu wewe uko mbele yuko nyuma.
Mdogo mdogo ana.
Mdogo mdogo, yani kama mnapiga story, unashika hiki cha kichwa ba! Akili zimeondoka, amechukua vyake anaondoka. Nini mkabane muumizane? Nimesema nilikuwa na akili nyingi sasa.
Ila zamani walikuwa na akili. Bwana, yote 9 10 ni Afya Comedy.
Kweli.
Tupe hapa kwa ajili ya Afya Comedy.
Kucheka.
Tunahitaji Watanzania mcheke, mfurahi, kwa sababu ukicheka unazidi kuongeza siku za kuishi.
Kweli. Ndio. Ndio. Lakini tunasisitiza jamani kwenye usafi, serikali inazingatia sana masuala ya usafi.
Kabisa.
Unaona ukiwa msafi ndio habari ya mjini unajua.
Ujue hii serikali ya mama bila usafi na bila kucheka, mbona wewe utakuwa wa nyuma sana.
Kweli. Mama mwenyewe kila siku anacheka, sio unapotabasamu.
Mama hawezi kuongea bila kucheka.
Lazima acheke.
Akiwa anaongea na tabasamu kidogo.
Yote tisa kwa tumpongeza mama bwana, big up sana unajua. Nataka kwambia kitu cha mbolea. Hivi wewe unaonaje sasa kwenda Morogoro sasa hivi?
Morogoro sasa hivi yani hapo si unaenda risali moja ushafika.
Unapanda treni uende uko Moro. Mama huko.
Mapema sana kwa ajili ya mama.
Sasa hatuishii hapo.
Ndio.
Dodoma sasa hivi. Masaa yako haya 4 tu uko Dodoma.
4 upo Dodoma hapo ushafika.
Sasa unafahamu unatoka saa 1, saa 4 uko Dodoma. Unafahamu mambo yako unatoka saa 10, saa 2:30 uko Dar.
Wenyewe kama sisi tuliosoma sana tunaita going to return.
Yeah, going to return. Yaani unaenda afu unarudi. Bwana mama big up sana, tunakwambia sasa mama si tumwambie mitano tena alafu tunafanya kampeni. Kwa tumemuombea.
Hatujamuombea.
Asi tumesema mitano tena.
Tumesema mitano tu.
Sasa.
Lakini imeisha.
Imeisha.
Mama mitano tena.
Fresh mama. Mama tumemaliza hapo jamani.
Ndio.
Tumeongea sana jamani, tuko pale pale. Jamani kucheka ni afya.
Ni afya.
Ni na hii afya ni wenye afya, usafi.
Na afya ni usafi.
Sasa chambolea jamani, baada ya kula, kabla hujala,
Nawa mikono.
ukimaliza kula, ukitoka chooni, ukitoka kazini,
Nawa mikono. Nawa mikono. Nawa mikono.
chochote kwa nawa mikono.
Kono, kwa sababu ujue shughuli zetu nyingi tunazifanya na mikono. Yaani hakuna shughuli ambayo tunaoifanya wewe bila mikono. Sababu utatoka hapo utachezea simu, utakuja utanili mkono.
Mkono. Unafagia,
Utafagia mkono.
unaenda kulima, unashika laptop, haya unachimba madini, unaenda kuoga.
Mkono. Mkono. Mikono. Mikono. Kila kitu mikono.
Basi mikono basi
Kwa hiyo jamani, hii mikono ndio inayotugea maradhi mengi.
kila kitu.
Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba Watanzania wote kama mnatusikia, tunachotaka unawe mikono kwa maji tiririka na sabuni safi.
Tena haya ya moto basi mchome vidudu vyote vivife. Maana mzungu anasema Cosmos Nywets, Conrad Nywets.
Bwana manake
Manake usafi ndio kila kitu.
kabisa.
Bwana, wiki ijayo tupo tena kama kawaida.
Kwa elini sana, wiki ijayo tuonane tena kwenye Afya Comedy.
Kitenge atakuja kufunga hapa.
Hapa tunamtaka Kitenge aje awaelezee kuhusu Afya Comedy.
Anafunga. Ila wiki ijayo tunakuja tena.
Kama kawaida.
Tukija wiki ijayo kuna hatari na we masiala.
Afu wiki ijayo kuna kitu nimewaandalia Watanzania.
Acha utani we.
Watafurahi.
Haina shida. Bwana, kama kawaida wiki ijayo shao Mungu akipenda.
Mdogo wake na Pididi hapa.
Jina baya hilo.
Jina baya.
Twende.
Bwana, kwa heri.
Natumaini wote mmefurahia kipindi hiki na kupata elimu ya afya. Je, unataka wazee wa kituko endelee? Toa maoni yako kupitia namba za simu ambazo ziko hapo chini ya televisheni yako. Kwa heri, tukutane kipindi kijacho wiki ijayo.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.